Na wasalimu nyote kwa jina la Yesu Kristo. Natumai na nikiwa na imani mko salama nyote mahali mlipo. Basi karibuni katika ibada yetu ya siku ya leo. Karibu wewe ambao unanitazama, uwe ni mama, wewe ni mzee, wewe ni kijana, wewe ni binti. Karibu sana katika chaneli yetu hii ya Light of Salvation. Karibu katika mafundisho ya siku ya leo. Ninakukaribisha katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo ambalo nataka nizungumze na wewe ambaye unanitazama. Wewe ni mama, wewe ni mzee, wewe ni kijana, wewe ni mtoto. Kuna jambo ambalo nataka nizungumze na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jambo lenyewe ni kuhusu maisha yako na Kristo. Yesu Kristo anakuhitaji. Yesu Kristo anakuhitaji. Uko pale wewe ni mzee ama ni mama ama ni kijana ama ni marika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini umekata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna jambo fulani ambalo ulilifanya. Wewe ni muuaji. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni muuaji ama wewe ni mchawi ama wewe ni mganga, wewe ni kahaba. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kuzungumza na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo anakuhitaji. Yesu Kristo ana haja sana na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema njooni nyote mliolemewa na mizigo nami nitawapumzisha. Bwana Yesu asifiwe. Uko pale unasema ya kwamba hujui utafanya nini. Uko pale ya kwamba unafikiria kwamba wewe kile ambacho unakifanya ama ile dhambi ambayo unaifanya ama ambalo makosa yale makosa ambayo wewe unayafanya. Bwana Yesu asifiwe. Ukaona kwamba hauna msamaha kwa upande wa pili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna watu ambao wamekuwa ni wauaji, kuna watu ambao wamekuwa ni watoaji wa mimba, kuna watu ambao ni wamekuwa ni wachawi, wengine ni waganga. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wamezini na watoto wao. Uko pale umezini na mzazi wako, uko pale ulizini na mtoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Uko pale hata unaweza kuwa uko kanisani, uko pale kanisani wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ni mchungaji umezini na washirika, wewe ni mzee wa kanisa umezini na washirika pale kanisani. Unaweza kuwa uko pale wewe ni mwimbaji pale kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe umetembea na washirika pale kanisani, umetembea na wale timu ya praise na worship wenzako. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja nataka kuzungumza na wewe. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu katika jambo hili kuna watu wengi wamejikatisha tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ya kwamba mimi nimekuwa mzoefu wa hiyo dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Nimetenda hii dhambi ya kuua, nimetenda hii dhambi ya kutoa mimba, nimetenda hii dhambi ya kuroga watu, nimetenda hii dhambi ya kwenda kwa waganga, nimetenda hii dhambi, nimemsaliti mke wangu, nimetenda hii dhambi, nimemsaliti mume wangu, nimetenda hii dhambi, nimedhulumu watu, nimekula pesa za kanisa. Bwana Yesu asifiwe. So ikafika mahali ukajikatia tamaa, ukajikatia tamaa, ukasema ya kwamba kwa hili dhambi ama kwa hili kosa ambalo nimelifanya mimi, watu wamekataa kunisamehe. Inawezekana hata ni ndugu zako, inawezekana ni wazazi wako, ni marafiki zako, lakini hao wamekataa hata kukusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Wengine hata msamaha bado pia hamjaomba, lakini wewe kuna ile roho ndani yako, nafsi yako inakuhukumu. Bwana Yesu asifiwe. Inakwambia sasa wewe kwa sababu ulifanya tendo hili la kuua, umefanya hili tendo hili la kuiba, umefanya tendo hili la kutoa mimba, umeshirikisha watu wakatoa mimba, kwa hili tendo ambalo umelifanya hauna msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Ukajikatisha tamaa katika maisha. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja nizungumze na wewe. Yesu anakupenda sana. Naomba unitazame vizuri, nisaidie na masikio yako unisikize vizuri. Na jambo la muhimu kutoka kwa Mungu nataka nikueleze. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema ya kwamba njooni tusemezane, njooni tusemezane, hata kama dhambi zako ni nyekundu kama damu, nitazifanya nyeupe kama theluji. Amesema njooni tusemezane. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka nikwambie hivi, nataka nikwambie mamako anaweza kuwa hajakusamehe, ndugu zako wanaweza kuwa hawajakusamehe, mchungaji wako hajakusamehe, marafiki zako wamekataa kusamehe, mume wako ni mke wako, inaweza kuwa hao wamekataa kukusamehe lile kosa ambalo umelifanya, lakini yuko Yesu Kristo ambaye anasamehe, tena akikusamehe yeye anasahau. Nimekuja kuzungumza na wewe, ni kosa gani ama ni dhambi gani ambayo umeifanya ukasikia ndani ya nafsi yako, roho nafsi inakuhukumu, inakusuta, inakwambia ya kwamba wewe si kitu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umekuwa ni muuaji, umekuwa ni muongo, umedhulumu watu. Bwana Yesu asifiwe. Ukajiweka katika hali ya kwamba mimi afadhali niendelee kufanya hii dhambi, ama mimi nimetaka kutubu hii dhambi kwa sababu nimejiona ya kwamba ni kosa kubwa nimelifanya.
Bwana Yesu asifiwe. Kuua kwangu imekuwa ni kosa kubwa sana, nataka nitubu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Una nafasi nyingine ya kutubu, una nafasi nyingine tena ya kuweza kumpatia Yesu Kristo maisha yako, na wewe ukaweza kufanya nini? Kuishi tena katika maisha ya usawa na katika maisha ya utakatifu, katika maisha ambayo yanampendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa nini Yesu anasema njooni tusemezane? Maandiko yanasema njooni tusemezane. Mungu wakati anasema njooni tusemezane, anataka uje umweleze. Bwana Yesu asifiwe. Ni yapi ambayo yanakusibu katika maisha? Ni yapi ambayo yanasuta nafsi yako? Bwana Yesu asifiwe. Inaweza kuwa nimekwambia kwamba uliua, umeshauri watu watoe mimba. Bwana Yesu asifiwe. Umempa pesa mtu akatoe mimba. Umeua mke wako, uliua mtoto wako, uliua mume wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Uliwawacha wazazi wako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale watu ambao mmepata maisha mazuri kule mijini. Bwana Yesu asifiwe. Mmeenda kule tauni, maisha yamekuwa mazuri, mmesahau wazazi wenu kule vijijini. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine hata mzazi wako mwenyewe hutaki hata akuone na wala hutaki hata kumuona, kwa sababu yeye amekaa katika hali ya umaskini, amekaa katika hali duni, na wewe umekaa katika hali maisha ni mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Hutaki hata babako akuone. Kuna wengine hata mzazi wake akimfuata hivi, unaambia hata ni wafanyikazi ama unaambia hata mke wako, huyu si mamangu na huyu si babangu. Bwana Yesu asifiwe. So katika jambo lile, Bwana Yesu, unasikia kuhukumika. Kwa nini nilimkataa mamangu? Kwa nini nilimkataa babangu? Bwana Yesu asifiwe. Babangu alikufa, ugonjwa wake sikuwahi kumpeleka hata hospitali, sikuenda kumuona. Bwana Yesu asifiwe. Sikumzika babangu, sikumzika mamangu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nizungumze na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niongee na ile nafsi ambayo shetani ameifunga, imekaa katika hali ya kutenda dhambi, na kuna nafsi nyingine pale inahukumika, yani inajiuliza nifanye nini ili niweze kutubu, nifanye nini mimi ili niweze kuziungama dhambi zangu na nikaweze kutakasika na niwe kiumbe kipya. Nataka kuongea na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninajua katikati ya hizi nafsi naongea nazo kuna mtu ni mzoefu wa dhambi, ameshauriwa, ameonywa, lakini yeye amekuwa ni mzoefu wa dhambi. Maandiko yanasema kwamba na wengine mioyo yao ikishakufa ganzi. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anasema na wengine mioyo yao ikishakufa ganzi, basi watakuwa wazoefu wa hilo jambo. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine hata ukamwambia hili jambo wacha, si zuri, mtu moyo wake ulikufa ganzi hawezi kuhukumika kwa ile dhambi anayoifanya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka kuongea na wewe, unaua watu. Bwana Yesu asifiwe. Unakaba sana watu, umekuwa ukiibia watu, umekuwa ukidhulumu watu. Bwana Yesu asifiwe. Unalewa, unakula mgokaa, unavuta bangi, unakula D5, unakula ugoro. Bwana Yesu asifiwe. Umekunywa pombe. Bwana Yesu asifiwe. Imefika wakati yale madawa ambayo unakula yamekufanya, Bwana Yesu asifiwe, umeibia watu kwa sababu upate hela ukale yale madawa. Bwana Yesu asifiwe. Umeibia hata wazazi wako, umeibia hata ndugu zako. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niongee na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Yale madawa umetumia yamekufanya kwamba huwezi kukaa katika ndoa, huwezi kukaa katika mume, huwezi kukaa katika mke. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mambo umetumia mpaka watoto wako wamekuwa machokora, wamekuwa ma street boy. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wako wamezurura kule mitaani kwa sababu wewe ulibobea katika ulevi. Bwana Yesu asifiwe. Ulibobea katika hali ambazo ni za kishetani, lakini imefika wakati unasikia nafsi yako inakwambia unataka utubu kwa lile jambo ambalo umelifanya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nizungumze na wewe mahali ulipo. Nilikuwa kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Nikiyazungumza haya nilikuwa kama wewe. Nilikuwa mwizi hata nionekana zaidi yako. Nimelewa sana nionekana zaidi yako. Nimevuta sana bangi, nimekula sana D5, nimekula sana bugizi, nimekula sana ugoro, nimekunywa sana pombe, nimekunywa pombe zile za kizungu, nimekula pombe mpaka zile za haramu. Bwana Yesu asifiwe, zile za kufanya kutengenezwa. Haleluya. Nimekunywa, yani nimefanya mambo ambayo ukiniona nayazungumza haya, Bwana Yesu asifiwe. Yesu ana haja na maisha yako. Natamani, Bwana Yesu asifiwe, umkabidhi maisha yako huyu Yesu Kristo, nawe utaenda kukaa katika hali ya usawa. Bwana Yesu asifiwe. Umeibia sana watu, nimefanya sana hivyo vituko, nimeibia sana watu. Bwana Yesu asifiwe. Imefikia wakati nikataka kuuawa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nakumbuka wakati mmoja 2018 pale, Bwana Yesu asifiwe, mtaa wetu umekuja ukafanywa msako pale, maskari wamekuja pale. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu ya vile vituko ambavyo tulikuwa tunafanya pale mtaani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nakumbuka nimetoka kuoga hivi, Nimeingia tu mlangoni hivi, kakutana na nyangu akaniambia nimesikia kelele huko nyuma, hao ni maskari. Nikapuuzia. Kwa sababu gani? Vile vitu ambavyo kwa kunatumia, shtimu nyingi ambazo kwa kunazitumia. Bwana Yesu asifiwe. Tunakula vitu ambavyo vinatukoroga akili. Wale ambao wanakula D5 nikiongea hivyo wanaelewa. Wale ambao wanakula bugizi nikiongea hivyo wanaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao wanatumia wanavuta bangi ya cocktail, achana na cocktail ya kuchanganya na roster. Unaweka cocktail pengine ni ya ugoro. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaweka cocktail pengine ni ya D5. Bwana Yesu asifiwe. Nikiongea haya namaanisha naongea nini? Nakwambia Yesu ana haja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. So tulizingirwa pale, mimi nikaingia ndani. Niliruka nyumba ya room ya kwanza, room ya pili. Niliachana na room yangu kaingia room za watu wengine. Room ya tatu nilipata kuna mpangaji amelala pale. Nikamwambia yule mzee, hakika ukisema mimi niko hapa ndani nitakuua. Na yule mzee alitulia kwa sababu alikuwa anajua vitendo vyetu, alikuwa anajua vituko vyetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alitulia pale. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka nikwambie, namshukuru Mungu sana. Tulizingirwa pale, maskari wakaingia kwa ile nyumba wakavunja vunja mlango. So ikawa bado ule mlango ambao nipo mimi. Naomba nisikize vizuri. Haleluya. Nakumbuka siku nilikuwa nimevaa shati moja ya Manchester United. Nilitoa ile shati, nilikuwa kuna marasta mpaka amefika huko. Katoa shati yangu vizuri, katupa mfunguni, na mimi mwenyewe kaingia pale mfunguni, alafu nikalala hivi kifudifudi. Nilikumbuka tu kitu kimoja, nakumbuka kanisani siendi, lakini nikasikia sauti inaniambia mwizi alikuwa msalabani. Akamwambia Yesu Kristo, utakapokuwa katika ufalme wa mbinguni nikumbuke. So nilisema tu hivyo nikiwa pale mfunguni. So nikajilaza pale nikatulia pale. Lakini walipoingia pale, kuliingia maskari kama wawili pale ndani. So wale maskari walipoingia pale, mahali kwa tunaishi, maanake kuna marumu huku rumu nne na kulikuwa kuna rumu nyingine nne huku. Mbele kulikuwa kuna tundu hivi. So askari wa kike akaanza kuambia askari wa kiume, ametoka na hapa huyu mtu. Mamangu, ndugu zangu, majirani, watu karibia maelfu ya watu mtaa mzima wanapiga kelele, wanapiga kelele. Sikia, naongea na mtu, usitamani ukaimbia wimbo wa taifa. Watu wakawa wananiimbia wimbo wa taifa, huyo ni mwizi yuko hapo ndani, huyo ni mwizi kwa wimbo wa taifa uliimbwa. Watu karibia maelfu mtaa mzima, kijiji kizima, polisi wakaingia pale ndani. Sikujua kulitendeka nini, lakini nilichosikia katika akili yangu, nilisikia yule askari mke na askari mume wanaanza kugombana. Huyu anasema ametoka, huyu anasema bado yuko hapa ndani. So wamevunja rumu zote, bado rumu moja. Ikafika wakati wakatoka sasa. Bwana Yesu asifiwe. Wakatoka tena kuzingira tena ile nyumba. Walipotoka nikasikia kuna roho imeniambia kwamba toka. Nikatoka hivi kusimama mlangoni. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka nilikuwa sikuvaa shati. Nikatoka pale, nikatoka mbio mpaka sehemu moja inaitwa kwa Salenguru. Huko ndo naenda nikasimamia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So ndugu zangu, wazazi wangu, marafiki na majirani, yaani watu wengi walikuwa washapiga kelele, wanaimba wimbo wa taifa. Wimbo wa taifa mnaujua ni mwizi. Na huo wimbo, ukishaimba huo wimbo hakuna usalama. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa kama saa 12 hivi. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka hiyo time, ilikuwa ninaenda kuoga, niende mahali kwa kutoka kwa Mgoro kwa Mjaluo. Bwana Yesu asifiwe. Ninunue vile vitu vyetu nije nitumie. Naongea na wewe, nakupenda sana. Nikiongea haya nakupenda sana, natamani umpatie Yesu Kristo maisha yako. Yesu ana haja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ilipofika saa 1 tu hivi nilienda kinyozi, nilikuwa kuna 100 shilling Kenya money 100. Nikachukua ile pesa nikampa kinyozi, ninyoe, akaninyoa rasta zangu zote. Bwana Yesu asifiwe. Siku iliyofuatia, Bwana Yesu asifiwe, nilisikia mahali kuna pastor anaombea watu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo nilisikia kuna mama mwombezi tu anaombea watu. Nilienda pale na nikakubali, nikaombewa, nikapeana maisha yangu kwa Kristo na nikaokoka. Yesu akanibadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana sasa nazungumza na wewe. Bwana Yesu. Nimeshuhudia sana watu wengi wamekufa mobu. Nimeshuhudia watu wengi sana wamekufa kwa sababu ya pombe. Nimeshuhudia sana watu wengi sana wamekufa kwa sababu ya bangi. Watu wengi sana wamekufa kwa sababu ya kujidunga shindano. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wamekufa kwa sababu ya maunga. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wamekufa kwa sababu ya kuibia watu, wengine wakiwa ni ndugu zangu, wengine wakiwa ni marafiki zangu, wameuliwa na maskari, wengine wamepigwa mobu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuongea na wewe ambaye unajiuliza jioni ya leo, unajiuliza ya kwamba nitafanyaje mimi ili kuepuka hili janga. Bwana Yesu asifiwe. Unajiuliza ya kwamba nimekuwa sana mzoefu wa dhambi, nimefanya sana dhambi, nimefanya sana vituko. Uko pale unajiuliza sasa mimi nitafanyaje mtumishi? Mimi nimetoa sana mimba. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni binti umetoa sana mimba. Wewe ni mama umeshauri mtoto wako atoe mimba, umeshauri watoto wa majirani.
Bwana Yesu asifiwe. Umeshauri watu kufanya family planning. Haleluya. Jambo lile linakusuta. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Umesaliti mke wako, umesaliti mume wako. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuzungumza na wewe, iko nafasi tena. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema ya kwamba njooni, hata kama dhambi zenu zitakuwa nyekundu kama damu, nitazifanya nyeupe kama theluji. Bwana Yesu asifiwe. Njoo kwa Yesu Kristo, anakuhitaji ndugu yangu, wewe kijana unayeniangalia, wewe mzee unayeniangalia, toka katika hiyo dhambi. Kama unatamani kuokoka, unatamani kubadilika, kufanyika kiumbe kipya, Bwana Yesu asifiwe. Umeua sana watu, umefaidika na nini? Bwana Yesu asifiwe. Umeibia sana watu, umefaidika na nini? Umeroga sana, umefaidika na nini? Umetoa sana mimba, umefaidika na nini? Umeshauri watu kutoa mimba, umefaidika na nini? Bwana Yesu asifiwe. Umekataa wazazi wako, imekusaidia na nini? Umemsaliti mke wako, umefaidika na nini? Umesaliti mume wako, umesaidika na nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Umetengana na ndugu zako ili kusaidia na nini? Bwana Yesu asifiwe. Yale mambo ambayo umeyafanya ambayo yampendezi Mungu yamekusaidia na nini? Bwana Yesu asifiwe. Hujasaidika na kitu, lakini nataka nikwambie siku ya leo Yesu anakuhitaji. Yesu ana haja na wewe, anakuhitaji sana ndugu yangu, anakuhitaji sana. Toka katika huo mfumo unaofanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka nikwambie hivi, duniani ukae katika hiyo maisha ya kuteseka, alafu mbingu na hiyo pia usione. Hiyo ni hasara. Hiyo ni hasara. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ule unasema kwamba wakati wangu bado, wacha niponde raha. Bwana Yesu asifiwe. Hujaponda raha, hujaponda raha. Bwana Yesu asifiwe. Unasema kwamba wacha nikuwe sharobaro, sijui wacha nikuwe nipige umada, nikae kimada. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya hapa duniani inaweza kuwa hujafikia hata kota, hata robo hujafika, alafu mbingu nayo pia uikose. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kuongea na wewe mzee, nimekuja kuongea na wewe kijana, nimekuja kuongea na wewe makamu, nimekuja kuongea na wewe binti. Bwana Yesu asifiwe. Toka, acha ile mambo nafanya. Hiyo bangi ambayo unaivuta hakuna mahali itakupeleka. Hiyo pombe ambayo unakunywa kila siku, kuibia watu, umekuwa ni con woman, umekuwa ni con man. Bwana Yesu asifiwe. Umekataa familia yako, umekataa wazazi wako, umekataa ndugu zako, umekataa wazazi wako. Bwana Yesu asifiwe. Nataka utoke katika hiyo maisha. Una nafasi tena ya kurudi katika mbele za Bwana, kumwambia Bwana, nimegairi, nimekubali, nimekuja, nataka kutubu. Tena kutubu kwa kumaanisha, kutubu kutoka ndani ya moyo. Ni Yesu, nimekuja kutaka kuyabadilisha maisha, nimekuja unisafishe kwa hisopu yako, nimekuja unitakase. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ngoja nikwambie, kile kitendo ambacho unaendelea kukifanya, hakika jehanamu ipo. Ipo jehanamu ipo ndugu yangu, utalia. Kuna jehanamu ya moto iko pale, kuna kilio. Nakwambia hivyo kwa sababu wakati ambapo Yesu anakuja hujulikani, wakati wa mauti yako haijulikani. Inaweza kuwa vile mimi nakwambia hivi, kawa ni mimi ni mtu wa mwisho, hakuna mwingine atakwambia. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna saa wala siku anayejua, hakuna mtu anayejua siku wala tarehe ya kifo chake, mwezi wala mwaka, hakuna anayejua. Hujui roho yako itatoka lini hapa duniani, hujui Mungu atakuchukua lini. Bwana Yesu asifiwe. Tunaishi kama wasafiri, mama yangu, tunaishi kama wasafiri. Ndugu yangu unayenisikiliza, tunaishi kama wasafiri. Dada yangu unayenisikiliza, tunaishi kama wasafiri. Wewe uko pale kanisani, nimekwambia wewe ni mchungaji, lakini bado, Bwana Yesu asifiwe, unafanya mambo yampendezi Mungu. Haleluya. Unakoni watu pale kanisani, wewe ni mzee wa kanisa, unaiba pesa za kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mwimbaji, mnazini tu pale, mnaroteti tu pale kwa uimbaji mkizini, mnazini na washirika. Wewe ni mama unaenda kanisani, uko pale kwa sababu ya kuchanganya vijana wa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Unalala na wao vijana kwa kanisani. Wewe ni mzee unaenda pale kanisani kwa sababu ya wanawake pale kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie mama yangu, toka huko, toka huko. Una nafasi ya kutubu, una nafasi ya kutubu, kutubu kwa kuamaanisha, kutubu kwa kujikubali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana nakwambia Yesu anasema ya kwamba njooni nyote mliolemewa na mizigo, hata kama dhambi zenu ni nyekundu kama damu, nitazisafisha na kuzifanya nyeupe kama theluji. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo gani ambalo unalifanya ndugu yangu? Kuna mambo gani ambayo unayafanya unasikia kwamba nimegairi, mimi nataka kutubu? Bwana Yesu asifiwe. Nimejaribu kuomba msamaha kwa wachungaji na kwa watu, lakini wamekataa hata kunisamehe. Yuko Yesu anayesamehe, na Yesu akisamehe anasahau kabisa, anasahau, anasahau. Nimekuja nataka nikutoe katika hiyo laini ambayo unaifata, laini ambayo impendezi Mungu. Kubali kuyapiana maisha yako kwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kupeleka maisha kwa Kristo si hasara, ni faida.
Ni faida. Bwana Yesu asifiwe. Nimekupatia ushuhuda kupitia mimi. Sikuzaliwa katika familia iliyookoka, sikuzaliwa katika familia ambayo, nimezaliwa katika familia ni wachawi, kuna waganga. Bwana Yesu asifiwe. Nimezaliwa katika familia ni waizi, nimezaliwa katika familia, Bwana Yesu asifiwe, ni makahaba, nimezaliwa katika familia wanafanya mambo ambayo hayampendezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuwa mmoja, nimevaa hiyo nira katika hiyo familia, lakini siku moja nikaja nikasema ya kwamba imefika hata wakati nataka kuuliwa, niwache familia yangu, niwache ndugu zangu, licha ya kwamba mamangu na ndugu zangu tayari kwa washanikataa. Bwana Yesu asifiwe. Hawakunikataa kwa ubaya, walikuwa wamenikataa, wamenichoka. Bwana Yesu asifiwe. Wazazi wangu na ndugu zangu walikuwa wamenichoka kwa visa ambavyo kunawafanyia. Bwana Yesu asifiwe. Naomba unisikize vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikasema ya kwamba niko na mke na niko na mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii nitakapoenda kuuliwa, mke wangu atabaki kwa mjane. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wangu ataenda kubaki kwa yatima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikasema ya kwamba kama kutakuwa kuna mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe, sitaangalia nilifanyia nini mtu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nitaenda nikaconfess, nitaenda nikatubu dhambi zangu na makosa yangu na nikakubali. Bwana Yesu asifiwe. Nikaenda nikapiga magoti, nikaombewa sala ya toba na nikayapeana maisha yangu kwa Kristo. Nakumbuka ilikuwa ni 2018. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nakumbuka naombiwa na mchungaji babangu wa kiroho ambaye ni Alphonse Toyabae. Bwana Yesu asifiwe. Nikakubali. Bwana Yesu asifiwe. Tuliombewa kama watu wanne pale. Bwana Yesu asifiwe. Tukipigwa tero katika mfuko. Na nilienda pale na dhambi zangu. Tulienda pale tukiwa na bangi, tulienda pale tukiwa na mgoka, tulienda pale tukiwa na sigara zetu. Bwana Yesu asifiwe. Na nilienda pale nilikuwa kuna marafiki zangu watu wakubwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nakumbuka nikiwa pale kwa na rafiki yangu mmoja, yeye ni mwanajeshi. Bwana Yesu asifiwe. Tukaenda pale na tukatolewa vile vitu. Bwana Yesu asifiwe. Na tukaombewa pale. Licha ya kwamba wengine hawakukubali, walikuwa kwa hawako tayari, lakini wanaombea Mungu, pengine walikuwa kwa miongoni hawa wakunifanya mimi niingia katika huu uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Na nikakubali na nikaokoka pale. Sioni hasara na sijutii. Nikikaa mahali nikijutia, najutia kwa nini sikuokoka hiyo miaka ya nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sijutii kwa nini niliokoka. Hakika wapendwa, nataka niambie maisha ya Kristo ni maisha mazuri. Kuokoka kuna faida. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nimekuja kuzungumza na wewe. Nataka kusema na wewe. Tafadhali mahali unanisikia. Bwana Yesu asifiwe. Unajiuliza sasa nitafanyaje? Nimekupatia ushuhuda, nimekupatia ushuhuda, nimekupatia ushuhuda na nimekuambia kwa Yesu ni furaha, kwa Yesu ni amani. Bwana Yesu asifiwe. Unajiuliza sasa mimi nitafanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Nilifanya ili kosa kweli la kukataa wazazi wangu, nilifanya ili kosa kweli la kushirikisha watu kutoa mimba, nilifanya ili kosa kweli la kutoa mimba, mimi mwenyewe nimekuwa mzoefu wa kutoa mimba, nimefanya ili kosa kweli, mimi nimeua, nimefanya kosa ili kweli, mimi ni mtumishi wa Mungu, nimezini na watu hapo kanisani, wakiwepo watendakazi, wakiwepo washirika, nimefanya ili kosa kweli mimi mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Unajiuliza utatokaje katika hilo kosa? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Pengine nimekuambia umeenda kuomba msamaha kwa watu, wamekataa kukusamehe. Ni ndugu zako, ni marafiki zako, ni watu unaowaheshimu, ni watu unaowapenda, lakini wamekataa kukusamehe kwa hilo kosa ambalo ulifanya. So nataka kuzungumza na wewe masaa haya. Nimekuja kusema na wewe. Mahali unanisikiza, naomba unisikize vizuri. Nataka niseme na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Je, uko tayari katika moyo wako? Unatamani. Najua kuna mtu anatamani. Najua kati ya watu 100 kuna mmoja anatamani, anajiuliza, hichi kitu ambacho nilikifanya nimechoka nacho, nitaendelea kufanya hili tendo mpaka lini? Nitaendelea kulifanya hili jambo ambalo halimpendezi Mungu mpaka lini? Najua kuna mtu sahi anatamani kuacha, anatamani kutubu, anatamani pia ye awe kama mtu mwingine, anatamani pia yeye apendwe kama mtu mwingine. Imagine tu hivi. Bwana asifiwe. Wewe ni mwizi, wewe umekuwa yani unafanya hali ya uhalifu. Bwana asifiwe. Huwezi kukaa mahali ambapo pana watu, huwezi kuchangamana na watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Unakataliwa paka na watu kwa sababu ya tabia zako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nimekwambia, najua kuna mtu, inaweza kuwa niwe kijana ama niwe mzee ama niwe mama ama niwe binti, najua sasa unatamani. Bwana Yesu asifiwe. Unatamani kutoka katika hicho kifungo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ngoja nikwambie, utatoka kwa jina la Yesu. Soma na mimi maandiko hapa. Ukisoma katika maandiko Zaburi 51, Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo Daudi anayaongea pale. Biblia inasema, E Mungu, unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu.
Daudi anamwambia Mungu, e Mungu unirehemu. Ndio maana anakwambia kuna mtu sahihi anatamani Mungu amrehemu. Mungu ni Mungu wa rehema. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu wa fadhili, ni mwingi wa rehema, ni mwingi wa rehema. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakurehemu. Najua kuna mtu anatamani Mungu amrehemu. Daudi anasema, e Mungu unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu. Kumbe Mungu anaweza kuyafuta makosa yako. Mungu atakusamehe. Nimekwambia hata kama ndugu zako wamekataa kukusamehe, marafiki walikukataa kusamehe, kimbilia kwa Yesu Kristo. Mungu ni Mungu wa rehema. Yesu atakusamehe. Yesu atakusamehe. Nimekuja kuzungumza na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anakupenda ndugu yangu. Usiteseke hapa duniani alafu kwa kukosa ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Usiteseke tu hapa miaka 70 ama miaka 80 ama miaka 100, unateseka tu hapa duniani, alafu tena mbinguni ukateseke milele katika moto wa jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja nazungumza nawe kwa sababu nakupenda, ndiposa nimekuletea ujumbe huu. Yesu anahoja na wewe, Yesu anahaja na wewe mama. Haijalishi umefanya hiyo dhambi kwa miaka mingapi, haijalishi umefanya hayo makosa kwa miaka mingapi, lakini Yesu anakuhitaji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu ni Mungu wa rehema, atakurehemu. Daudi anamwambia Mungu, uyafute makosa yangu, unisamehe dhambi zangu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma hapo chini mstari wa pili, Biblia inasema unioshe kabisa na uovu wangu, maana nimejua mimi maana nimejua mimi makosa yangu. Daudi anamwambia Mungu, unioshe kabisa dhambi zangu, unioshe uovu wangu, maana nimejua mimi makosa yangu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua makosa yako. Makosa yako ni makosa gani? Umekosea wapi? Umetenda lipi ovu? Bwana Yesu asifiwe. Kama vile mimi niliamua kutubu kwa sababu nilijua makosa yangu. Nilijua hata wale maskari wangenipiga risasi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu, ingekuwa ni haki na ni sawa kwao kwa sababu ya mimi yale matendo ambayo kunayatenda. Lakini nilipojua chanzo cha hao maskari kunitafuta ama kututafuta mpaka watupige risasi ni nini, nikakubali maisha yangu kuyapeleka kwa Yesu Kristo, na nikamwambia Bwana unirehemu, nimejua makosa yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na nikatoka katika kifungo cha shetani na Yesu akanisamehe. Bwana Yesu asifiwe. Na akanikumbatia tena na akakubali kunifanya mwana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie ya kwamba Daudi anasema ya kwamba unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu, maana nimejua mimi makosa yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na dhambi yangu imbele yangu daima. Bwana Yesu asifiwe. So Daudi anamwambia Mungu, kwa sababu dhambi yangu imbele yangu daima, dhambi yangu ndio itakayonihukumu. Mtu nazungumza na wewe mama, wewe kijana, wewe mzee, utaendelea kufanya hiyo dhambi mpaka lini? Utaendelea kufanya hiyo makosa mpaka lini? Utaendelea kukataa wazazi wako mpaka lini? Ha? Inaweza kuwa ushawakataa wale wazazi wako, basi una muda, una muda, una muda, una muda tena. Njoo kwa Yesu, atakukumbatia. Njoo kwa Yesu, anakuhitaji. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu sahihi navyozungumza. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie mimi, nataka nikutie moyo. Yesu anakuhitaji. Mungu anakuhitaji. Atakusamehe. Mungu ni Mungu wa rehema, ni Mungu wa huruma. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ulifanya dhambi kubwa kiasi gani, haijalishi. Na nimekwambia kwamba Mungu ni Mungu wa kusamehe. Akikusamehe, na Mungu huwa asili yake ni hii, anaposamehe yeye huwa anasahau kabisa. Ndiposa Daudi akaenda mbele za Bwana akatubu dhambi zake. Bwana Yesu asifiwe. Inagharimu mtu anayetubu kutoka katika moyo, aliyekubali kuziungama dhambi zake na kuziwacha. Bwana Yesu asifiwe. Tusome pale mstari wa 4, Biblia inasema nimekutenda dhambi wewe peke yako na kufanya maovu mbele ya macho yako, wewe ujulikanaye kuwa una haki unionapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Daudi anamwambia Mungu, nimekutenda dhambi wewe peke yako, maanake wewe ni Mungu mwenye haki na dhambi zangu ziko mbele ya macho yako. Wewe ni Mungu wa haki. Bwana Yesu. So haki yako iko kwa Mungu hata sasa. Haki yako iko kwa Mungu hata leo. Bwana Yesu asifiwe. Pindi pale utakapogairi, nimekwambia wewe ambaye ulikuwa hujataka kuamua kugairi, na wewe ambaye ulikuwa umeamua lakini unajiuliza ni nani atakayenisamehe, nimekwambia Yesu peke yake yuko tayari kukusamehe. Daudi anaongea na Mungu, anamwambia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe ujulikanaye ambaye una haki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Yesu atakusamehe. Tusome pale mstari wa 5.
Tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukulia mimba hatiani. Tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukulia mimba hatiani. Mstari wa 6, tazama wapendezwa na kweli iliyo moyoni, nawe utanijulisha hekima kwa siri. Ha? Bwana Yesu asifiwe. Daudi anamwambia Mungu, tazama mama yangu alinichukulia mimba hatiani. Bwana Yesu alitoka katika nje ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Daudi anaungama zile dhambi na anamwambia Mungu, nitazame kwa sababu wewe utanijulisha ya sirini wakati utakaponisamehe. Bwana Yesu, kuconfess, kutubu, kugairi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema napendezwa na moyo ulionyenyekea, moyo uliovunjika, moyo ambao uko tayari kutubu. Haijalishi uliua watu ukawazika peke yako, haijalishi watu uliwaua ukawala, haijalishi wewe ulifanya nini. Mungu ana haja na huo moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Atakusafisha kwa hisopu yake, atakutakasa kwa damu yake. Niamini mimi nakwambia, Mungu ni Mungu wa msamaha. Ndugu yangu, usikae hapo ukaangamia ukaja kufa katika dhambi. Mungu anasema ni machukizo, anachukia mtu anapokufa katika dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambao ulikuwa unatamani kutoka katika hiyo dhambi, wewe ambao ulikuwa unafanya hiyo dhambi ukijua kwamba ni furaha kwako, Bwana Yesu, unafanya hayo matendo ukijua kwako ni ufahari. Nataka kukwambia wacha, umgeukie Yesu Kristo, mpatie maisha yako Yesu Kristo. Wewe ambaye ulikuwa unatamani kutoka katika hizo njia, hujui utatoka vipi. Tafuta mahali ambapo kuna kanisa, nenda kwa mchungaji awezi kukuombea. Bwana Yesu asifiwe. Na utakapoombewa, ombewa katika ndani ya moyo wako. Wakati unaombe, huo umekubali. Bwana Yesu asifiwe. Huo umekubali kuacha. Bwana Yesu asifiwe. Soma na mimi mstari wa 7. Biblia inasema mstari wa 6. Mstari wa 6 inasema, tazama wapendezwa na kweli iliyo moyoni, nawe utanijulisha hekima kwa siri. So Mungu anapendezwa na kweli inayotoka katika moyo. Bwana Yesu, kutubu ama kugairi ama kuacha makosa ni kutoka katika moyo. Mpendwa, nazungumza na wewe unanisikia, uko pale kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Umetenda dhambi pale kanisani. Bwana asifiwe. Unaweza kuwa umelala na mtu pale kanisani, umempa ujauzito. Umelala na mtu pale kanisani, amekupatia ujauzito. Uko pale kanisani, nazungumza, naomba unisikize vizuri sana. Uko pale kanisani, umeibia pesa za kanisa, umeiba. Uko pale kanisani, wewe ni mama lakini unafanya watu vijana, bwana, unazini nao vijana, ama wewe ni mzee ama wewe ni kijana unazini nao mabinti pale kanisani. Unajiuliza, nitafanyaje ili mimi niwe katika msamaha? Maana natamani, nataka kutubu, nataka kuacha. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nizungumze na wewe. Bwana asifiwe. Wewe ni kijana uko pale, umefanya uhalifu, umefanya uhuni sana. Imefika wakati moyo wako unasikia unahukumika, natamani mimi kuacha. Natamani kuacha hii mambo. Bwana Yesu asifiwe. Natamani kuacha kutoa mimba. Natamani mimi nitubu kwa sababu kichi kitendo ambacho nimekifanya. Nimezini sana na waume za watu, nimezini sana na wake za watu. Bwana Yesu asifiwe. Nimekataa sana wazazi wangu, nimekataa sana watoto wangu, nimekataa ndugu zangu. Bwana Yesu asifiwe. Natamani mimi nitubu ili niweze kuwa kama kiumbe, niweze kuwa kama watu wengine, niweze kuwa kiumbe kipya. Mungu anasema napendezwa na moyo, Bwana Yesu asifiwe, uliotamani. Mstari wa 7 anasema unisafishe kwa hisopo nami nitakuwa safi, unioshe nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Bwana Yesu asifiwe. Daudi anamwambia nisafishe, maanake amekubali, ananyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu gani ambacho Bwana hawezi kukusamehe? Anamwambia Mungu, unisafishe kwa hisopo yako, yale makosa, zile dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Yale mambo niliyoyafanya, nikaonesha ubabe mbele za watu, nikaonesha ubabe mbele za watu wengine, nilishauri, nilitamani wengine wapatwe na mambo mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo Daudi anamwambia Bwana, unisafishe, maana wewe ni Mungu wa rehema, unitakase kwa hisopu yako, nami nitakuwa mweupe hata kuliko theluji. Na ni kweli. Bwana Yesu asifiwe. Asi mnaona kama kina sisi, nina furaha, ninaweza kuingia mahali popote pale. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini naongea hivi nikiwa na huzuni kwa sababu natamani ubadilike, kwa sababu Yesu anakupenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu anakuhitaji, anakuhitaji. Bwana Yesu, usiseme kwamba wakati wangu bado. No, hakuna ajuaye wakati. Hata Kristo mwenyewe anasema sijui masaa wala majira. Bwana Yesu, hata mimi mwenyewe sijui. Bwana Yesu asifiwe. Hauna wakati wako ndugu. Biblia inasema siku za mwanadamu kuishi ni 70, akiwa na nguvu ni 80. Vijana tunakufa wengi sana, wamekufa miaka 18, Hawafikishi hata miaka 30, wakizidi sana miaka 23, miaka 24 pale. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mabinti wamekufa na miaka michache sana. Bwana ni huzuni na ni kilio. Angalia sasa tunakufa alafu jehanamu watu wanaenda. Bwana Yesu asifiwe. Ni furaha gani utakapokubali kumkabidhi maisha yako Yesu Kristo akutawale? Bwana Yesu asifiwe. Ili hata leo Yesu akakuita, unaenda katika ufalme wa mbinguni, uishi katika maisha ya uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Soma na mimi mstari wa 8. Nimekwambia hii ni Zaburi 51, tufike mstari wa 8. Biblia inasema unifanye kusikia furaha na shangwe, mifupa ulioiponda ifurahi. Bwana Yesu asifiwe. Daudi anamwambia Mungu, unifanye kusikia furaha na shangwe mifupa yangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Uwe na furaha. Bwana Yesu. Wewe unaweza kuingia mahali popote. Kuna watu hata kuna mahali sehemu, kuna sehemu fulani hamwezi kuingia. Haleluya. Hata kuna wengine mkiingia kwa wazazi wenu wanafukuza, marafiki na majirani wamewakataa kwa sababu ya zile tabia. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia huyu anasema usishikane na mke wangu, sitaki kuona uko na mume wangu, sitaki kuona umeshikana na mtoto wangu, sitaki kuona umeshikana na yule fulani, kwa sababu ya vile vitendo ambavyo wanavifanya. Hata pale kanisani si tumetengwa. Pale kanisani tayari pale mahali unaabudu. Kuna wengine unasikia wewe usishikane na yule kwa sababu ya tabia yake hii, usishikane na yule ana roho ya usherati, usishikane na yule ni muongo, usishikane na yule ni mwizi, shikane na yule ana laana ya wazazi wake, shikane na yule. Hata katika nyumba ya ibada pale tupo, kuna wengine tayari mshatengwa makundi makundi. Kwa nini iwe hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni hali ya huzuni. Naongea na wewe kaka unanisikia, naongea na wewe dada unanisikia, naongea na wewe mama unanisikia. Yesu anakupenda sana. Kubali kumpatia maisha yako Yesu Kristo. Mpe maisha yako Yesu Kristo. Nimekwambia haijalishi ulifanya dhambi gani, haijalishi ulifanya makosa gani, lakini kama uko tayari, unasikia katika moyo wako utubu, basi Yesu atakusamehe. Nataka nimalize hapo mstari wa 9. Biblia inasema usitiri uso wako, usitazame dhambi zangu, uzifute hatia zangu zote. Mstari wa 10, Ee Mungu uniumbie moyo safi, uifanye upya roho uifanye upya roho iliyotulia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Ee Mungu uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Daudi ananyenyekea, anatubu, anamwambia Mungu, uniumbie moyo mpya, roho yangu ifanye roho ya kutulia, isiwe roho ya kuzini tena, isiwe roho ya kutoa mimba tena, isiwe roho ya kushawishi watu kutoa mimba, isiwe roho ya kukataa wazazi, isiwe roho ya kutenga watu, isiwe roho ya kuibia watu, isiwe roho ya kuua watu, isiwe roho ya kufanyia watu mambo ya udhalimu, mambo mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Isiwe roho ambayo itanifanya mimi niwe mbali nawe, lakini anamwambia unifanyie mimi kuwa na roho mpya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mstari wa 11 anasema usinitenge na uso wako, wala roho yako mtakatifu usiniondolee. Unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Daudi anaongea na Mungu, anamwambia Mungu, usinitenge na roho wako mtakatifu, unitegemeze kwa roho ya uwepesi. Bwana Yesu asifiwe. Ni mambo ambayo nataka kukwambia hata wewe. Bwana Yesu asifiwe. Utakapoamua na kusimama, ulisome hili andiko, usome tu Zaburi 51, wewe unasoma kila wakati. Hakika Bwana atakaa upande wako na Mungu atakusamehe. Soma na mimi katika kile kitabu cha Zaburi 71 ule mstari wa kwanza. Soma hapo nikwambie kitu. Biblia inasema kwamba nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele, kwa haki yako uniponye. Nitasoma tena. Daudi anasema nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele, kwa haki yako uniponye, uniopoe. Bwana Yesu asifiwe. Unitegee sikio lako, uniokoe. Makazi yangu umeamuru niokolewe, ndiwe genge langu na ngome yangu. Bwana Yesu asifiwe. Daudi anasema nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tamani ndugu kumkimbilia Bwana, hutaibika milele. Kwa Yesu hakuna aibu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia maisha ya hapa tunaishi ni maisha machache sana.
Ukiwa na nguvu utaishi miaka 80. Lakini maandiko anasema aliyezaliwa na mwanamke anaishi maisha ya tabu sana. Kuishi kwake hapa duniani ni miaka 70, akiwa na nguvu 80. Wengi wetu hatufikishi hata miaka 50, hatufikishi hata 40. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini hapa duniani unaishi miaka michache, alafu kule mbinguni uende jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Daudi anamwambia Yesu Kristo, nimekukimbilia wewe ili nisiaibike milele. Ndugu yangu ambaye unanisikiza, najua unatamani kubadilika. Kuna mtu anatamani kubadilika. Kuna mtu anatamani kumkabidhi maisha yake Yesu Kristo. Umelewa sana, hiyo tembo imekusaidia na nini? Umevuta sana bangi, imekusaidia na nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Umezini sana na wake za watu, imekusaidia na nini? Umezini sana na waume za watu, umefaidika na nini? Umetoa sana mimba, umesaidika na nini? Umeshauri watu kutoa mimba, umesaidika na nini? Umeua sana watu, umesaidika na nini? Umesengenya sana watu, umesaidika na nini? Umeiba hizo pesa za kanisa, zimekusaidia na nini? Umezini na watu hapo kanisani, umezini na waombezi, umezini na timu ya praise and worship, umezini na washirika hapo kanisani, ha? Hiyo yote imekusaidia na nini? Umekataa wazazi wako, imekusaidia na nini? Umetenga ndugu zako, imekusaidia na nini? Umekataa watoto wako mpaka wamekuwa machokora, umesaidika na nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwisho wake ni hukumu na utaenda jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka nikwambie siku ya leo, mahali ulipo unanisikiza, Yesu anakuhitaji, Yesu anakupenda, Yesu ndo njia na kweli na uzima. Kubali kumpa maisha yako Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu atakusamehe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wewe kwangu umwamba wa makazi yangu, nitakwenda siku zote. Tarudia tena, wewe kwangu umwamba wa makazi yangu, nitakwenda siku zote. Umeamuru niokolewe, ndiwe genge langu na ngome yangu. E Mungu wangu, uniopoe mkononi mwa mkorofi, katika mkono wake mwovu mdhalimu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Daudi anamwambia nitaenda kwako, nitaacha wewe ndio utakuwa genge langu. Bwana Yesu asifiwe. Yale magenge yote ambayo ulikuwa kunayo, naomba unisaidie niyawache. Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia Mungu uniokoe. Bwana Yesu asifiwe. Na nimetumwa kwako kama mjumbe ili ukaweze kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sitakwambia njoo hapa kanisani ambapo tunaabudu. Mimi kitu ambacho tunakwambia, kama uko tayari kuyakabidhi maisha yako kwa Yesu Kristo, kwa sababu nimekwambia Mungu ni wa rehema na huruma, atakusamehe, atakusamehe. Nimetangulia kuambia uliomba msamaha kwa ndugu zako, kwa wazazi wako, kwa marafiki zako, kwa wachungaji, lakini ni wanadamu wamekataa kukusamehe. Lakini Yesu ana haja na wewe, usifanye moyo wako mgumu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mtu anasema, Pastor, mimi niko tayari kwa kuna tamani nipate tu mtu ambaye ataniombea toba ili mimi nikaweze kusameheka na nikaweze kupona. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie kabla sijakuombea, chukua wakati wako asubuhi, mchana na jioni. Bwana Yesu asifiwe. Soma Zaburi 51, alafu unaenda Zaburi 71. Soma hiyo maandiko asubuhi, mchana, jioni, kila siku soma hiyo maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe ambaye unasema ya kwamba wakati bado nitaendelea kufanya hivi, Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia hata mimi mchungaji mwenyewe sijui, hata Kristo mwenyewe anasema sijui wakati wala masaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo jitafakari, umrudie Yesu Kristo. Wewe ambaye unasema ya kwamba mimi niko tayari kumrudia Yesu Kristo, kuacha yote. Rudia hii maneno nyuma yangu, nataka niombe na wewe. Sema, Bwana Yesu, Baba, siku ya leo niko mbele zako, nimepiga magoti, kinywa changu kinakiri. Naomba Yesu unisamehe dhambi zangu na makosa yangu. Nimekuamini wewe Yesu kutoka ndani ya moyo wangu, na kuomba Yesu, futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Kuanzia leo na kufuata wewe Yesu, natoka mautini naingia uzimani. Nimemwacha shetani na kazi zake zote. Nimekuamini wewe Yesu, na kuomba unikumbatie na unifanye mwanao, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen, amen, amen. God bless you. Saa hii umeokoka, Na Yesu amekukumbatia. Nataka niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, asante Bwana Yesu, umesema ya kwamba utatufanya wavuvi wa watu, umesema ya kwamba tunyakue zile roho ambazo ziko katika moto. Tazama mama huyu, binti huyu, kijana huyu, mtoto huyu, mzee huyu, makamu huyu ameungama dhambi na ametubu. Bwana Yesu, ninamuunganisha katika ufalme wako wa mbinguni. Naamini Yesu umemkumbatia na malaika pale mbinguni wanashangilia. Asante Jehova kwa ajili ya kuikubali nafsi hii. Asante Bwana mfalme wa amani, ni kwa ajili mfalme wa kumpokea mjole wako huyu. Asante mtakatifu wa rehema, maana mbingu imemkubali na ninaamini ya kwamba umeliandika jina lake lipya katika kitabu kile cha uzima milele na umelifuta jina lake la zamani katika kitabu cha mauti. Pokea sifa na utukufu Bwana, maana hakuna mwingine kama wewe. Asante Bwana Yesu, maana naamini Jehova umemtakasa kwa damu yako, umemsafisha kwa hisopu yako. Asante mfalme wa Israeli. Mungu wa mbinguni akubariki, akutakase wewe mama na wewe mtoto na wewe kijana na wewe binti mahali ulipo. Kitu ambacho nataka kukushauri na kwambia, maeneo ambayo unaishi kama kuna kanisa, nenda pale kanisani. Tafuta kanisa ambalo Yesu Kristo anaabudiwa katika roho na kweli. Tafuta kanisa la kiroho, kanisa la kiroho, kanisa ambalo linaongozwa na Roho Mtakatifu. Nenda pale kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Kinachofuata, utafika pale kanisani. Ukifika tu pale kanisani, iwe ni Jumapili, iwe ni juma ngapi, muone mchungaji, mwambie mchungaji, mimi nataka niwe mwanao wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kinachofuata kwako wewe, najua wewe mchungaji atakwambia sana toba. Hilo nalijua. Nalijua kabisa, hata ukamwambia niliombewa, lakini najua atakwambia sana, atakwambia tena. Kitakachofuata ni wewe kubatizwa. Bwana Yesu asifiwe. Utaenda kubatizwa, ubatizo wa maji mengi, si ubatizo wa kikombe, si ubatizo wa swimming pool, si ubatizo wa maji ya kwenye jagi, ubatizo wa maji mengi baharini. Utafuatia ubatizo, uende ukabatizwa. Ukishabatizwa utapokea Roho Mtakatifu. Ukishapokea Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ataanza kukuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna matunda ya Roho Mtakatifu yataiko ndani yako, vipawa vya Roho Mtakatifu. Unaweza kuwa mchungaji, unaweza kuwa mwombezi, unaweza kuwa kipawa cha kupiga drum set, unaweza kupewa kipawa cha kupiga gitaa, unaweza kupewa kipawa cha kuimba, unaweza kupewa kipawa cha ushauri, unaweza kupewa kipawa cha kutoa. So inategemea na Roho Mtakatifu kile kipawa ambacho atakupatia. Mungu akubariki na Mungu akutakase, Mungu akutende mema. Kuna mtu anajiuliza kwamba mimi nataka kushiriki mahali ambapo upo. Tumia hii namba kunipigia simu 0794573488. Kwa majina anaitwa Mtumishi Paul Jefferson. Tunapatikana katika kaunti ya Taita Taveta, Voi. Kabla ufike Voi, ukifika tu junction nipigie simu tu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa inaitwa True Deliverance Church, iko maeneo ya Kirumbi. Mungu akubariki na Mungu akutende mema. Natamani sana, natamani ulivyookoka, na kama kuna mtu ambaye unampenda, nisaidie kushare hii video, nisaidie kuishare. Bwana Yesu asifiwe. Nisaidie kuishare kwa watu 10 hata kwa watu 20. Pale WhatsApp uko na grupu ya watu, ishare tu hii video, na yule ambaye ataipata ataishare kwa rafiki yake ama kwa ndugu yake. Ukiwa na upendo ndani yako, kama hili neno limekugusa na una upendo, ishare hii video, naamini ya kwamba itatusaidia kuokoa watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na utakapoishare hii video, Mungu wa mbinguni akubariki na akutakase na kutende mema. Barikiwa sana kwa jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki.